This is BMTV online channel.
Mchezo ulikuwa mzuri, ila umenikumbusha enzi hizo.
Enzi gani?
Nikamkumbuka bwana mmoja alikuwa anaitwa Yuda.
Yuda.
Ya, kwa wale ambao wamepita katika maandiko wanaelewa Yuda alikuwa nani na alifanya nini. Ukitazama mpira ulivyochezwa leo, ukatazama hali halisi ilivyokuwa, kama wewe unaujua mpira utaelewa tu fika kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo mimi kwa kweli historia huwa inajirudia. Tumesoma maandiko, tumejua hali wazee huko walikuwa wanafanyaje. Kwa kweli mchezo huu wa leo umenikumbusha enzi za bwana mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Naomba tu waandishi na Watanzania ambao wananisikiliza kwa sasa wajaribu kufuatilia kwamba Yuda ni nani, alifanya nini na ilikuweje. Uwezo wetu bado nikiri kwamba ni mkubwa kucheza mpira. Yanga wamepata matokeo katika hali hiyo walioipata, lakini binafsi imeniumiza, imeniuma. Lakini si mimi tu, Watanzania ambao pia walikuwa wakifuatilia mchezo huu, wadau, wapenzi, mashabiki wa Ruvu Shooting, imeumiza sana, imeumiza sana. Maandalizi tuliyafanya makubwa na tulijua na tuliamini kwamba hapa tunachokwenda kupata ni matokeo chanya, lakini kwa sababu ya sababu hiyo niliyoizungumza, enzi za bwana Yuda.
Huyo Yuda labda
Sasa fanya utafiti. Mimi nimesema tu nakumbuka enzi za Yuda. Sasa enzi za Yuda kulikuwa na nini? Enyewe jaribuni. Usitafuniwe kila kitu. Hebu jaribu.
au ni mwalimu aliokupa Yanga Africa?
Sasa wewe uko nako kwenda unatafuta tatizo jingine. Mimi nimesema ninakumbuka enzi za Yuda. Mchezo wa leo unanikumbusha enzi za Yuda. Yuda alifanya nini? Ilikuweje na kwa nini? Na kwa nini tunamzungumza Yuda? Vijana wanacheza mpira. Nina hakika katika hilo, na bado tutafanya makubwa, na Watanzania waendelee kutuamini. Sisi tupo. Yanga hawa wanasafiri, lakini safari yao naona kama ina mashaka mengi, kwa sababu unaposafiri ukiwa kwenye gari fulani hivi ambalo nadhani halina breki zilizo imara, isipokuwa unalazimisha tu kuzikanyagia kwa mkono. Wakati fulani mguu unaona kama utoshi, unazikanyagia kwa mkono ili breki zile zikamate vizuri, huwezi ukafika salama. Nadhani tuko hapa tutakuja kuambizana tu kwamba zile breki za kushika na mikono kusaidia miguu kweli zimebounce na zitabounce tu uko mbele ya safari tunakokwenda. Asanteni sana.
This is BMTV online channel.